Na mtazamaji, kwa taarifa tanzia ni kwamba familia, marafiki na viongozi nchini wamekusanyika leo katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee mjini Nairobi ili kuona mwili wa mwenda zake aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Were. Miongoni mwa viongozi ambao wamehudhuria ni Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula ambaye amekashifu matukio yaliyofanyika na hata kusababisha kifo cha Charles Were, akihimiza idara ya upelelezi wa jinai DCI kufanya uchunguzi wa kina ili hatua ichukuliwe kwa wote waliohusika.
The circumstances under which we lost him are evidently criminal, and we stand here to urge the agencies of administration of justice, the DCI, the General Police, and all those involved, ending with the DPP, to leave no stone unturned until we catch up with those who committed this cowardly act of pumping several bullets in the body of our member of parliament.